Wakaiua nafsi ambayo ni tahara iliyobashiriwa pepo kwa fikra mbovu ambazo walizokuwa nazo. Ali qaddara almustaqbala haqqa qadrihi, akakadiria mustakbal na kufikiria yatakayokuja mbele. Chukua mafunzo kwa hawa viongozi, baada ya kuona pana fitna kule mbele, asema iltamisu ghairi, tafuteni mwingine. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Balagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma hatta tarakaha ala al-mahajjati al-bayda laylaha kanahariha la yazighu anha illa halik. Fasalawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'du, fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dhalalah wa kullu dhalalatin fin nar. Baada ya kumhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, Waislamu watukufu, Ijumaa iliyopita tulizungumza jarimatu sariqa. Jarimatu sariqa ni dhambi la mtu kuiba. Tukaeleza kupitia kwa maneno ya Saleh Al-Fauzan masharti ambayo mtu akipatikana nayo basi akawa twastahiki sisi kumpa jina la mwizi. Vile vile Fauzani akatueleza kwa mujibu wa Qur'ani hukumu ya Uislamu kwa mtu ambaye amepatikana na makosa kama hayo, kukatwa mkono. Kwenye la kukatwa mkono tukaweka kaidi ya kwamba mpaka dola au nchi iwe ya Kiislamu ndio mtu atekelezewe sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Bila ya hivyo itakuwa ni kinyume, bali ni makosa kutekeleza ya sheria katika nchi ambayo haiongozi ama haihukumu na sheria ya Kiislamu. Tukaulizana suala ya kwamba ikiwa halitekelezeki hilo na sisi tuko kwenye nchi ambayo si ya Kiislamu, tufanyeje? Tukafungua ukanda wa pili wa tarhib kwa yoyote ambaye ana tabia kama hii. Tarhib ni utisho na kutisha yoyote ambaye ana tabia ya mikono ya kuiba. Tukaeleza hadithi zilizosihi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam zinazotuonesha sisi hatari ya mtu kuiba, na kama ilivyo kithiri katika asri tulionayo, waizi wamekuwa wengi. Ndivyo tulivyozungumza Ijumaa iliyopita. Lakini palikuwa na nukta baadhi tumeziacha, baadhi ya wasikilizaji wakazitanabahisha. Tukapendelea Ijumaa ya leo kushikanisha na kuunganisha tulioyazungumza na yale ambayo tumeyabakisha, ili tuliache hili swala likiwa katika ukamilifu. Ikhwatal iman, tulipozungumza uwizi kukithiri na watu kuiba, mpaka watu kuiba misikitini na kwengineo, uwizi sampuli sampuli, watu kuiba vioo vya watu vya magari, watu kuiba mali za watu, watu kuiba nyumba za watu, zote tulizoeleza, pana suala takiwa watu wajiulize. Baada dhalika tutoe majibu ya suala lenyewe.
Suala ni kwamba kwa nini waizi wamekuwa wengi? Limadha? Kwa nini kila anainukia ni mwizi, hususan katika wale ambao ni mabarobaro wa Kiislamu? Hili suala ndiyo khutba yetu ya leo, tunajiuliza ikiwa jawabu tunaitoa kulingamana na yale ambayo tumeandaa. Kwa nini ndugu zangu katika iman waizi mbona wamekuwa wengi? Wanazuoni watuambia al-asbabu allati, sababu ambazo tuaddi ila sariqa, yapelekea watu kuiba, mutanawia, ziko nyingi sana. Kwa hiyo kwa mujibu wa hili ibara tushapata ansa ya kwanza. Kumbe hili la kuiba watu hawaibi tu, pana sababu. Sasa hizi sababu ni zipi tuzijue ili turekebishe ikiwa kweli hatutaki uwizi, ama ziachwe hivyo hivyo wazi uwizi uendelee. Minha, miongoni mwa sababu ambazo tumeambiwa ziko nyingi sana, suu tarbia, malezi maovu. Mchango mkubwa uliochangia mabarobaro kuwa waizi ni malezi maovu waliowapata kwa wazazi wao. Ndio kama mwakumbuka hutuba za nyuma tulikuwa tukihimiza sana malezi, malezi. Baba kuwa kiigizo chema kwa mwanao, mama kuwa kiigizo chema kwa binti yako. Tumeyasema yote mpaka mate yamekauka. Madhara yasipotekelezwa ya dini, mambo kama haya wanazuoni wanatuambia sababu ya kwanza iliyopelekea watu kuwa waizi, suu tarbia, ni malezi maovu walioyachukua kwa wazazi wao. Kivipi? Sababu ni nyingi. Mtoto ameinukia ami yake mwizi, mtoto ameinukia babake mwizi, mtoto ameinukia mamake mwizi, ama mtoto ameinukia akileta chochote nyumbani hakuna masuala yoyote yatokao kwa mzazi kwa yule mtoto, hakuna kabisa. Bali pana wazazi hutuma watoto wao hasa wakaibe. Sasa haya uliyapanda wewe mzazi. Kwa hiyo usilete kelele nyingi kwamba watoto wa siku hizi hawana adabu, hawaheshimu mpaka wazazi. Miaka 200 zimeibiwa. Uliyafungua huu mlango ni wewe, ulifungua mlango ni wewe kabisa. Lau ungekuwa hutaki huu mlango uwe wazi, ingekuwa chochote afanyacho mtoto wako uko mbele mbele, wataka kujua amepata wapi. Amekuja na simu, muulize umeitoa wapi. Amekuja na nguo, uliza umetoa wapi. Amekuja na chochote kile, uliza umetoa wapi. Ukipata kwamba amepata na amezitoa katika njia ambayo ya halali, fabiha wa neema, huyo hana wasiwasi. Lakini haya hayaulizwi. Mzazi aletewa simu S7 hii S7 hii, wajua ameitoa wapi? Hujui ameitoa wapi, wewe watumia, kisha akienda akiba na kwingine, aende apigwe kule auawe, ulaumu watu na ambapo wewe ndio uliofungua huu mlango. Kwa hiyo miongoni mwa sababu, sitaki kwenda katika sherehe nyingi, suu tarbia, wazazi walipofeli katika malezi, mabarobaro wakaingia katika uwizi. Thanian, sababu ya pili ni ukosefu wa kazi. Hakuna kazi, watu wamekaa uchia nyaya tu, basi. Usubuhi akiamka shakula mahamri, ni TV, ni game, ni WhatsApp, ni Facebook, hana kazi, yuko yuko tu yeye. Barobaro miaka 20 na yuko nyumbani tu amekaa, hana kazi. Suala, hana kazi, hataki kazi, ama hana kazi, hajapata kazi? Mambo mawili haya. Tukija wa kwanza, hataki kazi, humu ateni nkumwombea Mungu, tutumfanyeje sasa? Lakini wengi si hao, wengi ni kwamba wataka kazi na kazi hakuna. Aktharu shababi wako katika mkondo huo, wataka kazi, maskini za Mungu wafanye kazi, kazi hakuna. Kuna kazi Kenya hii? Hakuna kazi Sheikh. Utaihidiwa na viongozi wa serikali, utapewa kazi, mpe kura, akisha kupata kiti shauri zako.
Haya waache viongozi, njoo kina sisi tuliopewa uwezo, watu wana makampuni yao na mabiashara yao, pia hawataki kutoa kazi, na wakizitoa basi mpaka ukipewa ule mshahara wewe kama barobaro watokwa na kijasho. Nini ati amekupa kwa mwezi shilingi 15,000? Kwa nini mabarobaro wasikae mabarazani ikiwa kazi ni hizo? Amechelewa kiubinadamu kazini, wewe utakatwa shilingi 2,000. Amefanya makosa, bahati mbaya amevunja kikombe cha chai, hiyo ni shilingi 500. Nazungumza mambo yanayofanyika kwetu sisi Waislamu. Kwa hiyo mabarobaro hawana kazi, tusipige kelele. Watoto hawataki kazi, tuliwapa kazi, muliwapa kazi, hawajapewa kazi. Na ukitaka kujua kwamba Kenya hii hakuna kazi na watu hawataki kutoa kazi zao, wazazi wasingehangaika kuchukua mikopo kwa watu kupeleka watoto wao Arabuni ikiwa hapa kazi ziko. Mama mpaka alipofikia akopeshe ili wewe barobaro uondoke hapa na hujielewi kwamba mamako afanya bidii kwa sababu yako, ni kwa kuwa ashakuona kwamba wewe waelekea kwenye uwizi. Utakaa maskani, ukikaa maskani utavuta bangi, ukivuta bangi utakula mugoka, ukila mugoka ushazoea migoka kila siku, mwisho utaiba tu. Walioyasababisha haya ni viongozi wa serikali wenyewe na wale ambao ni Waislamu wana makampuni yao na makazi yao, wakawa kazi hawataki kutoa, na wakizitoa barobaro hataki kufanya kwa sababu amekaliwa, hana ruhusa hata ya kukohoa. Ukikohoa tu wakati wa mshahara. Hii kazi hapa mpahali pa watu kukaa hapa. Yalipokosekana haya, ndugu zangu, mabarobaro wakaendelea katika uwizi. Afanyeje maskini? Ataka credit, ataka jinsi imetoka mpya, ataka fulana imetoka mpya, lazima ataiba. Akiiba ndipo pale mwishowe amalizikia katika mikono ya watu akauawa. Yote hayo yamekuja kwa sababu ya nini? Ukosefu wa kazi. Tayib. Sababu ya tatu, kutokuwalisha maskini na mafakiri. Ikhwatal iman, tukitaja maskini, masakin na fukara, kila mmoja ashuhudia mabarabarani masakin na mayatima wanavyohangaika. Mbali na wale waliojitolea kuwahifadhi mayatima, Mungu awajaze kheri, lakini pana namba kubwa mpaka sasa ya hangaika mitaani, hawana pahali pa kuishi, wako tu maskini, hawajui hata chakula watatoa wapi. Hayo twayashuhudia sisi kama Waislamu. Allahumma, wewe uwe Muislamu uko tu hutaki kujua Muislamu mwenzako ana shida gani. Lakini ikiwa watembea katika ardhi ukaiangalia ilivyo, utajua kwamba pana watu wanatabu na wadhahiri waonesha wazi, mpaka mtu mwisho akaamua kuomba ni kwa kuwa hana hata chakula siku ile. Na akikuomba wewe ukatoa na ukali, umesahau Mungu akwambia fa amma liyatima fala taqhar wa amma saila fala tanhar. Hayo umeyasahau, umeshukisha kioo, umemtolea ukali kisha umepandisha. Maanake wewe ni hudari sana, waelekea na safari zako. Yatima umemuacha. Ulipomuacha afanyeje? Hana la kufanya. La kufanya atakuja msikitini aibe viatu. Akiiba viatu, chembelecho mmoja katika maduat, akitoka salama aende akauze ale maskini. Lakini lau ataonekana akashikwa, tutakaompiga sisi kina Muhammad na kina Ibrahim, tumpige mpaka tumuue. Hatia nini? Ameiba kiatu, na aliyesababisha kuiba wewe tajiri umeketi, hutaki kutoa. Na wale wanaoiba mamilioni tuwapandisha kwenye majukwaa, tuwapigia makofi, mheshimiwa mwizi wa pesa za watu. Ndio Waislamu tunavyoishi sisi, wenye kuiba pesa chungu nzima sisi huwaita waheshimiwa. Anaiba yebo yebo hapa tutaka kumtoa roho. Maanake sisi Waislamu sana hatutaki uharibifu katika ardhi. Twajua uharibifu sisi, kuna watu waharibifu.
Yatima maskini akija akiiba hapa, ameiba kwa sababu ana njaa, na njaa aliyesababisha ni wewe tajiri uliyekaa na pesa. Imamu Sha'rawi asema maneno haya, maneno ya hikma sana. Atuambia, idha ra'aita faqiran, ukimuona maskini, fi biladil muslimina, katika mtaa, mji wa Waislamu. Ukimuona maskini katika mji na mji huo pana Waislamu, Imamu Sha'rawi asema fa'lam, basi jua, anna hunaka ghaniyan, pana tajiri fulani, saraka malahu, amemuibia yule maskini pesa zake. Tumeelewa nini hapo? Mpaka yatafsiriwe haya. Ukimuona maskini katika mtaa wa Waislamu, jua kwamba pana tajiri amemuibia pesa, kwa maana pana haki tajiri lazima atoe ampe maskini. Alipoiziwia yeye pia mwizi. Si yako manake hiyo si yako, na prado lako hiyo si yako, itoe mpe nani? Mpe maskini, ni haki yake. Mungu asema wa atuhum mimma lillahi alladhi atakum, wapeni mali ya Mungu aliyowapa nyinyi, wapeni wao. Kwa tolewa mali hapa, kwa lishwa maskini hapa, sisi hatuna mambo maskini hapa, kila mtu rabi rabi nafsi. Maskini akaja akaiba, ulipomzuilia haki yake. Lao ingekuwa tuna wale matajiri, akiona maskini na haki ya maskini kila mwaka yuaitoa na kila siku atoa sadaka, kusingekuwa na mayatima na maskini mabarabarani. Lakini unapomuona chokora ameinama katika jaa atafuta kula, jua kwamba matajiri wamekaa tu yao yawaendea. Akija akiiba viatu chokora yule, tutakayempiga wa kwanza ni sisi. Hiyo ngurupu ya kwanza. Grupu ya pili, kuna maskini hawaombi. Kuna maskini desturi yao hawaombi. Hawa Mungu atuambia hivi, Suratul Baqara aya 273 asema yahsabuhumul jahilu aghniyaa minat ta'affuf. Kuna maskini ukiwaona wasiowajua kwamba hawa watu hawana kula, hawana chochote, waona kama hawa watu matajiri. Kwa nini? Minat ta'affufi, ay lita'affufihim anis suali, kwa sababu hawapendi kuombaomba. Suratul Baqara. Kuna maskini matajiri, sikilizeni vizuri sana, na ambao si matajiri vile vile lazima watu, kila mtu atoe. Kuna maskini Mungu atuambia yahsabuhumul jahilu aghniyaa, asiyewajua akiwaona atasema hawa matajiri. Kwa nini? Minataafufi, kwa sababu hawapendi kuombaomba. Hapa tulipo sisi kuna watu leo Ijumaa tukitoka hawajui watakula wapi lunch. Urongo ukweli? Ukweli, msiogope kusema, sema ni ukweli. Tatoka hapa kila mtu mwenye kupanda tuktuk, mwenye kutembea na mguu, mwenye kupanda gari, akatafute pahali ale, hataki kujua Muislamu mwenzake atakula wapi. Wale imekuwa hiyo shauri zako Sheikh. Sikuletwa hapa mimi kuangalie wewe, utajipanga chembelecho watu wa maskani. Atajipanga, kujipanga tajepa viatu kauze nami nile, ndio kujipanga huko. Mfanyeje sasa? Hii ni grupu ya maskini. Lakini sikiliza, Mungu asema sio kwamba ati ukiwaona utaona wanazo ukaona sasa mimi siwajui kama wana shida. Mungu akwambia taarifuhum bisimahu, utawajua kwa sura za, ukimwangalia hu ana njaa. Lakini sharti wewe uwe roho yako wataka kujua fulani ana njaa ama hana njaa. Ukiwa na roho hiyo utajua kwamba huyu ana shida. Lakini ikiwa watu wapishana tu kama magari ya feri na bamburi, fwa fwa feri bamburi, huwezi kujua shekhe, huwezi kabisa, mpaka usimame uangalie watu walivyo maisha yao, ndio utajua kina fulani, kumbe wale watu wana tabu bwana. Sikudhania mimi. Nyinyi hamujawahi kuona, waweza ukamhukumu mtu kwa kumuona tu ukasema hawa watu wana nafasi yao. Siku ghafla umekutana naye nyumbani kwake, ukiona nyumba anayokaa, kumbe huyu akaa hapa. Yani huamini kulingamana na vile ulivyomuona mwanzo na vile ambavyo alivyo. Kwa sababu gani? Ni hii aya, Ya Mungu kutueleza taarifuhum bisimahum la yasaluna nasa ilhafa. Hawaombi kabisa, hawataki kuomba. Wao wamekaa wajiangalia maisha yao, tumepata tutakula, tumekosa tutalala. Sasa ni wewe uliyepawa ujue kwamba fulani ni kadhaa ni kadhaa ni kadhaa, uende ukamsaidia. Kumsaidia si kutoka hapa watu wamepanga safu kama tuliko kwenye kisima cha maji. Fulani ana shida, chukua bahasha, tia noti za kisawasawa. Private wewe na yeye mwambie hii ni yako, fungua biashara. Tunao matajiri hao, si achuna shekh. Pigishwa line hapa juu ukabaka ukatoa mato hivi, kisha ukitoka umepewa shilingi 200. Ndio matajiri wa siku hizi. Lakini nitaka nikueleze kitu kimoja, ewe ambaye umepewa uwezo na ambaye hujapewa pia, lazima uwe na ithar, kama alivyosema Mungu, wayuthiruna ala anfusihim walau kana bihim khasasa. Mungu atuambie katika Suratul Haqqa, wa amma man utiya kitabahu bishimalihi, atakayepewa kitabu chake kwa mkono wa kushoto, fayaqulu, atasema ya laitani lam uta kitabia, afadhali nisingepewa kitabu changu, walam adri ma hisabia, wala nisingejua hisabu yangu, ya laitaha kanatil qadhiya, afadhali yale mauti ya duniani ingekuwa ndiyo mwisho, ndiyo mwisho, hakuna tena kufufuliwa. Na wako hawa watu, soma suratu Yasin, watu wafufuliwa watasema man ba'athana min marqadina, ndivyo sivyo? Nani aliyetuamsha? Tulikuwa tumelala hapa, tumeketi hapa salama, japo twapata adhabu, lakini hiyo iliyoko huko mbele, aliyetuamsha hapa sisi nani? Wataambiwa hadha, haya mnayoyaona, ma sadaqa, hadha ma wa'ada arrahmanu, ni yale aliyoyaahidi Mungu, wa sadaqa almursaluna, na mitume ilisema kweli kwamba mtafufuliwa. Sasa huyo asema ya laitaha kanatil qadhiya, fadhali mauti yangekuwa ndio kabisa, hakuna tena kufufuliwa. Ma aghna anni maliya, mali yangu hayakunisaidia. Halaka anni sultania, ufalme wangu umeangamia leo. Baada ya kusema hivyo, kutoke amri, khudhuhu faghulluhu thumma aljahima salluhu thumma fi silsilatin dhar'uha 70 dhira'an faslukuhu. Limadha? Kwa nini afanyiwa yote hayo? Mungu atoa sababu, innahu, hakika huyo, kana la yu'minu billahi alazim wala yahudhu ala ta'amil miskin. Ndio kazi yake alipokuwa duniani, haamini Mungu na hahimizi. Hebu sikiliza, hahimizi, sio kwamba yeye hatoi, kule kutokuhimiza watu pia watoe, alikuwa hayumo, akastahiki hayo ambayo Mungu aeleza. Kwa kuwa aliyafanya hayo, falaysa lahu liyawma hahuna hamim wala ta'amun illa min ghislin la yaakuluhu illa alkhati'un. Hiyo ni suratu Al-Haqqa aya 25 mpaka aya 37. Suratul Mudaththir aya 42, Mungu asema watu wa motoni washaingia, watu wa peponi wako peponi, wataulizana na kuulizwa jamaa walioko kwenye jahannam, ma salakakum fi saqar, ilikuwaje mukaingia katika moto wa saqar? Watajibu wenyewe, lam naku minal musallina, tulikuwa hatuswali, walam naku nut'imul miskina. Hizi aya ziko wazi, hazitaki hivi wala hivi. Tumeingia motoni wenzetu kwa sababu tulikuwa mijitu katika wale ambao tariku swala, hatuswali sisi. Sababu ya pili, walam naku nut'imul miskina, tulikuwa hatuwalishi maskini, twawaona tu wakiokota sima za kuoza na kabichi, tukiwaangalia tu, ndio tukafika hapa leo. Wa kunna nakhudhu ma'al khaidhina wa kunna nukadhibu biyawmiddin hatta atana aliyaqin, mpaka mauti yakatufikia. Na ndio mwanadamu hujisahau, alhakumut takathur hatta zurtumul maqabir, imewashughulisha nyinyi kukusanya mali na kuangalia dunia ilivyo. Hatta zurtumul maqabir, mara mukishtuka tayari mshatiwa wapi? Mshatiwa kaburini. Mwenyezi Mungu atupe misimamo katika dini. Ndugu zangu katika imani, sababu ya mwisho iliyosababisha Waizi kuja kutuibia viatu na Saidi Mira pale ni kwa sababu sisi hatuwapi. Sisi Waislamu hatutoi kabisa. Sisi tuko tu yetu yatuendea, mwenye shida shauri zake. Na Mungu sasa akaondoa. Mungu akaondoa yale mapenzi baina yetu sisi kwa sisi. Huyu hampendi huyu, hamhurumii huyu. Tizama hawa wenye majumba, Mungu awabariki, hatusemi ni uhasidi. Barakallahu fihim, Mungu awabariki, awaongezee na utajiri ambao ni wa kheri. Lakini atakuja Muislamu maskini ataka kutafuta kazi ya halali, atakaduka shilingi ngapi hii? Ni shilingi 20,000, ama iseme kizungu 20,000 cent, upanga pesa tu. Haya basi sawa, lakini al-akh, mimi bana uwezo wangu ni 18. 18 na 20 tofauti ngapi? 2,000. Ndivyo sivyo? Muislamu utaambiwa kaa kando, atakuja mwende sijui nani ana shilingi 22,000, utaitoa, kutauzwa migoka, kuuzwe na bangi, bora tu 22,000 imeingia. Taki kujua kwa uza nini wala kwa fanywaje, shauri zake na uzi hata chochote, shauri hata analete watu wafanye kwa umuluti hapo, bora pesa inafanyeje, inaingia. Mwenyezi Mungu katika Suratul Insan atufungia maneno kwa kusema wayut'imuna at'ama ala hubbihi miskinan wa yatiman wa asira, wanalisha chakula wanavyovipenda masikini na mayatima na mateka. Baada ya kufanya hivyo wasema innama nut'imukum liwajhi man, liwajhi llah, twawalisha sisi kwa sababu ya kutaka radhi za Mungu. La nuridu minkum jazaan wala shukura, hatutaki malipo wala hatutaki kushukuriwa. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Hebu soma hizi aya kuanzia aya ya 8 Suratul Insan, ama kwa jina lingine Suratul Dahri, aya ya 8 mpaka 22. Ukifika aya ya 22, baada ya Mungu kusema wadaniyatan alaihim wayatufu alaihim, zote hizi Mungu asema inna hadha, hakika haya tunaowalipa, kana lakum jazaa, haya ni malipo tunaowalipa nyinyi, wakana sa'yukum mashkura, na yale mlioyafanya tumeyakubali kwamba nyinyi ni watu wema. Kwa hiyo leo mwastahiki haya ambayo tumewaandalia. Na ndivyo alivyo Mwenyezi Mungu, yoyote mwenye kutaka akhira, waman arada al-akhira wa sa'a laha sa'yaha wa huwa mu'min faulaika kana sa'yuhum mashkura. Yoyote mwenye kufanya kwa ajili ya Mungu na kwa ajili ya kutaka radhi zake, basi amali yake bila shaka itakubaliwa. Toka na sababu tatu katika Ijumaa ya leo iliyosababisha machor Kihindi, waizi kuiba kila kipembe cha dunia. Kumekosekana malezi kwa wazazi, moja. Pakakosekana kazi, kuna kazi watu wako. Pakakosekana infaq, kuwasaidia ambao ni masakin. Yalipokosekana hayo, waizi wakaenea na watazidi kuenea. Nyinyi si ulalamika hujapewa kubazi hapa, mutajepewa na bado je pakubazi kweli kweli hapa. Tutaibiwa kubazi mpaka tuseme basi, mpaka watu warudi nyuma. Tuamue sote, ambaye hawezi na ambaye hana uwezo tumsaidie, ili ufisadi kama huu usimame insha Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh-dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum wa lisairil mu'minina wal mu'minat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin, wa ashhadu anna Muhammadan khairul khalqi ajma'in. Kunu ibadallahi ikhwanan واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا، واعلموا أن الله ينادي عباده المؤمنين فيقول إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم Wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ikhwata al-iman, insha Allah nadhani khutba mbili zinazofungamana na jarima tu as-sariqa, masala ya uwizi zimefahamika na sababu zenyewe zimefahamika. Kinachotakiwa cha kwanza ni kuwaombea Mungu kila ambaye ana tabia ya uwizi, Mwenyezi Mungu awaondoshee mabarobaro wa Kiislamu na watu wote kwa ujumla tabia kama hii insha Allah. Tunamwomba Mwenyezi Mungu kwa unyenyekevu kila ambaye ana tabia hii, iwe leo Ijumaa ya leo ni mwisho katika maisha yake kuiba mali ya watu ama haki ya mtu ya aina yoyote. Biidhnillahi alkarim, Ijumaa itakayofuata tutazungumza ubora wa Ijumaa ambayo ilikuwa tuzungumze Ijumaa ya leo, lakini kwa sababu ya kuunganisha khutba ambayo hatukuimaliza tukaamua leo tuimalize. Lakini insha Allah Ijumaa itakayofuata ubora wa siku ya Ijumaa na adabu zake ni zipi, tuhudhurieni kwa mapema insha Allah ili tuelewe ni yapi ambayo dini yetu yatakiwa sisi tufanye insha Allah. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim. Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina al-batila batila warzuqna ijtinaba. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alayna innaka antat tawwabur rahim. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wansur juyush al-muslimin wa dammir a'da'aka a'da' ad-din ya rabbal alamin. Ibadallah, inna Allaha ya'muru bil 'adli wal ihsani wa ita'i dhil qurba wa yanha 'anil fahsha'i wal munkari wal baghi ya'idhukum la'allakum tadhakkarun. Udhkuru Allaha yadhkurukum washkuruhu ala ni'amihi yazidkum wa la dhikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un wa aqimis salah.